Alburhan Online TV, tunaendelea na ziara yetu ya ambayo tumefikia mkoani Shinyanga, na hapa tulipo tuko Masjid Salam ambayo pia iko maeneo haya haya ya Shinyanga. Sio sijatambua vizuri bado ni maeneo gani kwa sababu, lakini tuko na Sheikh na mwenyeji atatueleza vizuri. Lengo na maksadi ya jambo hili ni kujifunza na kujua mambo mbalimbali, hususan masala yetu ya msikiti, mashehe zetu. Kwa hiyo tutazungumza mawili matatu na shehe wangu hapa, atajitambulisha vizuri, kisha tutaweza kubaini mambo yale ambayo huyajui, lakini kubwa tutagundua siri na namna na changamoto mbalimbali kipindi wanatengeneza msikiti huu. Karibu sana wewe kama mdau na mpenzi wa Alburhan Online TV, endelea kuungana nasi ili uweze kujifunza mambo mbalimbali. Salamu alaykum Sheikh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Alhamdulillah.
Alhamdulillah.
Sisi ni Alburhan Online TV. Wewe unaitwa nani?
Mimi naitwa Mrisho Othmani ambaye ndo Sheikh na Imamu Mkuu Masjid Salam uliopo mkoani Shinyanga. Naam.
Haya maeneo yanaitwa maeneo gani?
Maeneo hapa maarufu Ushirika. Ushirika. Yeah.
Ushirika. Sheikh, labda kuna watu labda wanatamani kukujua kwamba Sheikh Mrisho ni nani, yukoje, ana vitu gani ambavyo labda sisi wengine hatuvijui, yani ile shortly tu ule wewe ni nani tuweze kukufahamu inshallah.
Sheikh Mrisho abdun dhalilun haqirun, ni mja au mtu wa chini, ni mtu kama watu wengine wa kawaida, lakini pia vile vile siwezi kujisemea mengine mengi ambayo pengine naweza kusema labda mazuri, bali watu wangenisemea ingekuwa bora zaidi. Lakini najua naishi vizuri na watu na waumini wangu hapa msikitini na jumla Shinyanga yote. Kwa ni mtu wa chini, ni mtu mdogo shekhe, kama watu wengine.
Na Sheikh, watu wa Shinyanga nyie ni watu wakarimu kiasi gani?
Ukarimu wetu sisi hatuwezi kuusema, ila nadhani na naamini wewe utakuwa miongoni mwa watu ambao wanaweza akausema ukarimu wetu, lakini pia kama utaona kwamba hakuna ukarimu wote, pia ni vyema kusema, kwa sababu unaweza ukafanya kitu ambacho wewe unaweza kuona kwamba ni sahihi kwa mgeni aliyekufikia, lakini ikawa kumbe sivyo ya kufurahika. Lakini tunapokea wageni tofauti tofauti, na kifupi huwa wanaondoka na sifa nzuri kutoka hapa Shinyanga.
Sheikh, wewe umesoma wapi?
Elimu yangu ya kwanza kabisa ya dini, kwanza mimi sikusoma secular,